Watoto wetu wanadhalilishwa, watoto wetu wanabakwa, watoto wetu wanalawitiwa wakiwa wana umri mdogo. Mtoto wa miaka 3 anabakwa na mtu wa miaka 20, 30, 40. Tunapofanya ubakaji, mtoto yule anapobakwa anaathirika kisaikolojia. Lakini ukishafanya ubakaji tunamwangalia nani kabaka? Ni mtoto wa Shame yule. Mtoto wa Shame jamaa, twendeni tukapatane, twendeni tukafanye suluhisho. Nawaomba sana wazee wenzangu, tuachane na tabia hizi. Tuhakikishe watoto wetu wanaishi kwa salama. Tuangalie watoto wetu muda gani wanatoka nyumbani kwenda sehemu zao na muda gani anarudi nyumbani. Ukiwa mtoto yule utamwachia tu kama mbuzi, ndo pale unapokuja ashabakwa, ashabebeshwa mimba yenye umri mdogo. Tumeelewana? Na inapotokezea basi tuache kufanya suluhu. Toeni taarifa alimradi tuweze kuwakomesha wabakaji wote. Na mimi nasema Micheweni bila ya ubakaji inawezekana. Tushirikianeni kuondoa vitendo viovu vyote ambavyo vimo katika maeneo yetu.